Msingi wa kidini ukiwa nguzo muhimu katika kuhakikisha kuwa masomo ya wanafunzi katika shule mbalimbali zinaboreka zaidi.
On behalf of ABC Makivenzi Girls, enjoy your time with us. Welcome.
Askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki amehimiza ushirikiano baina ya makanisa nchini, walimu, wazazi na pia wanafunzi mashuleni ili kuhakikisha kuwa maadili mema yanakuzwa katika masomo yao.
Because the school and the church are one and the same thing. Yeah? One is a brainchild of the other. And that is why I want to celebrate. This is just a celebration for what you are doing. Yeah? Because if we want to lose our identity, then as an institution, it is easy when we don't look at the past, understand the values of the past, the intents of the past. But when things are going like this, you are also preparing the current generation to understand. And they will have carried that concept and that understanding to the next generation.
Wanafunzi wameraiwa kung'ang'ana na pia kutia jitihada katika masomo yao ili kufanikiwa katika siku za usoni. Ingawa ili kufanikiwa watakiwa kuwa wavumilivu na pia kudhamini Mwenyezi Mungu maishani mwao.
This is an opportunity for you students. It is an opportunity. If your mother and the father can afford school fees, if your mother and the father can access the office of the principal to plead with her to be here in this school, it is an opportunity. And if you want to make use of that opportunity you have, then you must follow the way of life which is found in Jesus Christ alone. Be wise. Be wise. Make use of every opportunity.
Aidha, upendo na ushirikiano baina ya wazazi na wanafunzi umetakiwa kuboreshwa kama njia mojawapo ya kuwatia motisha kufanya vyema shuleni na hata katika mitihani yao.
Njia moja ya kumpenda mzazi ni kumtii na kuwa mnyenyekevu kwake, na hata kama ni jambo unataka, unanyenyekea na unamuomba kwa upole, na mzazi atakusikiliza. Saa ingine usijifananishe na mtoto wa fulani. People are not equal. Mboma haziwezi kutoshana pia. Kila mboma iko na challenges zake na mapato ni tofauti. Nasikia? Ni lazima usimame kama mzazi, lakini kwa upendo, si ndio? Tunawapenda, I know tunawapenda. Hata mtoto akifanya nini, hata mtoto akikosa ama aibe na ashikwe apelekwe polisi, utajua ule upendo wa mama na baba, ndio saa hiyo unaamka hata kama ulikuwa umelala.
Askofu Dr. Timothy Ndambuki aidha amewaonya wanafunzi dhidi ya kupotoka kitabia, akisema kuwa masomo bila tabia njema hayawezi kusaidia popote maishani.
Unaweza kuwa na A na huna character, bure kabisa. Unaweza kuona a PhD without character, a professor without character, bure ni bure. Yeah? So I think that is your results. Number one is to acquire that even before you leave the school. Then you wait for the other results that will reinforce what you have acquired, and that has changed your mind and your attitude.
Fredrick Wambua, Undugu TV.